Watoto wakakuwa wagonjwa na hata wengine wakapoteza maisha. Tunasema pole sana kwao. Hata leo asubuhi waziri wa elimu alipita kule Mukumu ili kuzungumza na kujionea kuna nini kilikuwa kikitendeka na watu wa Ministry of Health pia. Kile naweza himiza tu ni kwamba wakati tunangojea kithabiti yale ambayo yatatujulisha nini ilifanyika kule, ni kuhimiza kwamba walimu ambao wako hapa na sisi wote tujihadhari sana, tuhakikishe kwamba mashule zetu ama pahali popote ambapo chakula kinatumika tuwe chonjo, ili tuhakikishe kwamba we are operating in hygienic environments. Hiyo ni jambo la muhimu sana ili tusipate jangwa ama shida kama ile tumepata katika shule ya Mukumu. So let us all be very careful wherever we are, any one time, tuwe chonjo. Ile nidhamu tulikuwa nayo wakati tulikuwa tumeona janga la COVID, ni vizuri sana turudishe hiyo nidhamu katika mambo yetu ya kawaida ya kila siku. Jambo langu la pili ni kuhimiza tu haya. Tunataka utulivu katika taifa letu la Kenya. Tunataka umoja, tunataka watu wapate nafasi ya kutekeleza wajibu wao. Hatuna nafasi ya kuandamana na kupoteza wakati. Let us focus on improving our lively conditions, our living conditions. Na hiyo inabidi kwamba sasa tuachane na siasa nyingi. Hiyo siasa tulimaliza mwezi wa August mwaka jana. Let us work. Tutapata nafasi ingine tukikaribia 2027, watu kuingia kwa mambo ya kisiasa wajitetee wakati ule. But let us focus on what is necessary. Tumekuwa kule upande wa Chandumba na nikauliza tu swali moja na nilishangaa, lakini nataka niwaulize sasa hata nyinyi nijue kwamba ile ni swali niliuliza kule na majibu nilipata pale, sijui hapa nitakuwa pata majibu gani. Nataka niwaulize, ikiwa wewe ni mwekezaji, if you are an investor today in Kenya na unataka uweke pesa zako pahali ujenge kitu fulani, which is the most risky town or city to put your money in? Hebu rudia. Mnasikia, members of the fourth estate? Mimi sijasema, mimi nauliza tu swali. Ikiwa wewe ni mwekezaji saa hii na unataka uweke pesa za investment pahali, ni mji gani katika Kenya hii ambao sasa ni wa hatari sana kuweka pesa ndani? So hii message nasema kwa sababu when we destroy things, when we vandalize, we chase away investors. Alafu watu wanasema we want jobs, we don't have jobs, we cannot get jobs, but you are chasing away investors. Tuangalie, tuchunge. Jambo la pili, ikiwa wale watu wa Azimio wanasema kwamba tuachilie wale watu ambao walileta vurugu na kuharibu mali ya watu ndio wazungumuze. That is what you are putting on the table as one of the issues or conditions. But you are not telling us what are you going to do to compensate those whose property was vandalized. So you're telling us to let away the criminals who demolished other people's properties, but you're not giving a solution as to how you intend to compensate those who lost their property and their investment. Sisi hapa Sabatia, kijana wetu mmoja anaitwa Silas, mtoto wa Injugu, Silas Embanga. Yeye alikuwa na hoteli Kisumu, mtoto wenu hapa. Sasa hiyo mambo wamebomoa hoteli yake, investment ya 20 million imezama. Sasa wewe unatuambia tuachilie wale wanaharibu. So how do we deal with the one who has lost his investment and he was even employing young men and women from there? Na ndio kwa sababu tunasema we cannot afford to go that route. Kwa hivyo tusimame imara, let us be responsible citizens. Whether you're in the opposition or in government, let us be responsible citizens. Tujue kwamba we all have a country to protect and a country to build. We cannot continue operating that way. Na la mwisho, niliuliza tu swali. Wewe unasema unataka servers. Baada ya miezi 6 umepitia koti, umepitia wapi? Ukaambiwa haukushinda. Observers wote wa kidunia wanajua haukushinda. Sasa unakuja miezi 6 baadaye kusema ulishinda. Lakini mimi nauliza nyinyi, bandu babe hano, bandu bahindira, bandu barungi, mutebande bwahaya bugura imbimbo, nani alichukua ile Biblia, sword na Biblia na nini na katiba akapeana kwa Ruto mchana kule Kasarani? Ni nani alipeana? Na Uhuru ni nani? Ni chairman wa nini? Sasa sisi tunauliza Raila, badala ya kusumbua Ruto, kwa nini hauendi kwa boma ya Uhuru umuulize, wewe ndio chairman wa Azimio, wewe ndio ulikuwa unasema mimi ndio nitachukua hii kitu nitapata. Ni kwa nini ulichukua vyombo vyote vya kisheria ukapeana kwa Ruto? Tunaelewana? Hapo ndio pahali anataka aulize, kwa sababu kama chairman wa Azimio alipeana kwa Ruto, Uhuru alikuwa anapeana kwa Ruto kwa nini? Kwa sababu Ruto alifanya nini? Basi waache kutuletea. Sikuulizani, sikuulizani na murugano baborande ni uduchimwe Disemba 31 nuingira mweri lara niwaginga kifuria naho madebe nokubaganya waborandi inzi mboye kukinduma murekene ninzi inzi ndakumuteba buzori tebo mwakubaga nanumbora ndi Nyasaye amurindigo sande muno. Sijui kama ulikuwa umetambua Mrs. Dr. Connie Lusweti. Na Cisco ni wa hapa, anajulikana. Huyu mama pia ni vizuri tumtambue. Ametoka Kakamega, alisimama kwa tikiti yetu akitafuta kiti cha Kakamega, lakini sasa ni mkurugenzi kwa Kenya Ports Authority. Labda aseme jambo.
Bandu ba Vihiga mulembe.